Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lakini bado mimi naona Ali Salim akiendelea kukaa golini.
Twende beki mbili.
Beki mbili Kapombe, Zimbwe namba 3, namba 4 Che Malone, Lakini yes, 5, kama Baka yuko fit, mimi naenda na Baka.
Fondo.
Yeah, Inonga yuko fit.
Inawezekana alipata majeruhi akakosa mechi kadhaa, lakini mchezaji mwenye experience ya kutosha na naamini mazoezi akawa anaweza kumrudisha na akarudi moja kwa moja kwenda kuingia na kucheza. Lakini pale katikati nitaenda na Mzamiru, mmoja mchezaji ambaye namkubali sana Tanzania.
Sawa.
Yes, lakini Ngoma pia nitaenda naye. Baada ya hapo Chama, Onana, Ntibazonkiza na striker langu na mkubali. Baleke.
Jean Baleke.
Jean Baleke, huyu ndo striker wangu mimi.
The Congoman.
Tanzania ndo striker wangu.
Haya, Hatim.
Bana, mi ngoja tu amalize.
Tutakufikia Job.
Nitampa Mkai swali dogo sana.
Job, tulia. Julia, tulia kwa sababu tuna
Tamu hapo.
Nafikiri huu ndo muda wa kutumia uwekezaji ulioufanya. Kwa hiyo mimi nitakwenda na Ayubu.
Golini.
Nafikiri huu ndo muda sahihi wa kumuona kwa sababu nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kilichomleta. Kulikuwa kumefanyika ongezeko la kina Hussein Abeli. Kwa hiyo huyu kaletwa hasa kwa ajili ya kuja kuonyesha ukubwa wake katika michuano kama hii ambayo yeye ana uzoefu pia mkubwa kulikotoka. Kwa hiyo nitaanza na Ayubu. Namba 2 nitakwenda na Kapombe, namba 3 nitakwenda na Mohamed Hussein. Katikati nitakwenda na Che Malone pamoja na Inonga. Kwenye kiungo cha chini nitakwenda na Mzamiru pamoja na Ngoma. Alafu upande wa kulia kule nitaenda na Kibu, upande wa kushoto nitaenda na Onana. Alafu namba 10 nitaenda na Chama, mbele nitaenda na Baleke.
Jean Baleke. Haya, kosi lako Job. Usicheke.
Mwarabu golini.
Ayub Lanka.
Ayub anaanza golini.
Of course, umesajiliwa kwa moments kama hizi. Kwa hiyo kama hutoweza kupata nafasi hapa, au kuwa na umuhimu wa kusajiliwa.
hatutaona
Kwa hiyo Mwarabu golini tumpe hiyo, japokuwa inaweza kaonekana kama vile ni ukatili kwa Ali Salim ambaye ameshika vizuri mikoba katika kipindi cha hivi katikati. Lakini sometimes it's not only about kile ambacho umekifanya katika wakati huo. Sometimes objectives za taasisi zina matter. Umeelewa? Hii ni objective ya taasisi kwamba waliangalia na wakaona wanahitaji mtu mwingine mkubwa kwa ajili ya hatua kama hizi. Kwa hiyo hiyo itakuwa imeingia kutokana na objective ya taasisi. Sio tu kwa mambo mengine, lakini ni objective ya taasisi, kwa sababu hiyo ndio, kumbuka, hiyo ndio sababu ambayo imefanya hatukumweka au hatukumuinclude Skudu kwenye kikosi cha Yanga, lakini same reason inakuja kumuinclude Ayubu Legrane kwenye kikosi cha Simba. Nani kamuona Ayubu akicheza Simba? Hajacheza hata dakika moja ya mchezo, sio? Lakini kwenye mchezo muhimu wa kiushindani bado anapewa nafasi ya kufanyaje? Ya kuanza. Umeelewa? Kwa sometimes vice versa is true.
Yeah.
Kwa hapa tumetumia vice versa is true. Kwa Ayubu atakaa pale kutokana na objective ya taasisi. Alafu namba 2 na 3 inafahamika. Sioni mtu wa kureplace unless kama kuna majeruhi.
Sawa.
4 na 5 inafahamika. Yaani labda kama kuna majeruhi. Umeelewa? Yaani ukuta wao unafahamika. Alafu juu yao pale Fabrice Ngoma na Mzamiru. Yaani kwangu mimi,
Na pale jamaa nako sasa hivi wamesimenti pale. Kama Mzamiru amesimenti hadi.
Yaani kwangu mimi ni Fabrice na Kanuti wanatafutana nani acheze na Mzamiru.
Na Mzamiru. Wewe unaanza na nani sasa?
Kwa mchezo huo nimeanza na Fabrice na Mzamiru.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yani hivyo. Alafu juu yao pale Godfather anacheza.
Saido.
Licha ya kwamba alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Yani Godfather mimi anacheza.
Experience yake inambeba kuingia kwenye mechi kama
Godfather anacheza pale tena atokee kushoto. Chama nyuma ya striker. Huku unajua nasema kwa sababu
Umuelewi Kibu au?
sio kama simuelewi Kibu. Yaani kuna namna ambayo wanatuchanganya na picha za mazoezini huko za Lui, kama wanataka kutuambia karudi hivi. Lakini acha niende na Kibu.
Kibu una
Kibu over Lui kwenye mchezo huo.
Hapo sasa ndo utasikia huyu chizi nini? Yani Kibu amweke nje Lui. Ndo zile kauli unajua ndo zinaanza hapa, ana akili kweli huyu. Ana akili kweli huyu. Lakini Kibu kwa sababu ni mechi ambayo itahitaji kazi zaidi.
Yeah.
Kwa nitaanza na Kibu pale.
Na pia uko sahihi kwa sababu hata coach Robertinho pia ametoa angalizo kwamba ni mchezo wa away na leo atapata ile first 11 yake licha ya kwamba tayari anajua kabisa.
Yake.
Kwa anasema hatocheza kama yupo katika uwanja wa nyumbani.
Yupo nyumbani. Yeah, of course. Kwa 80% anajua wachezaji wanaoenda nao. Kwa hiyo leo labda ni ile nani anaye anampa nafasi ya kubadili mwelekeo wake katika baadhi ya maeneo tu.
Yeah.
Lakini juu pale Jean Baleke.
Sawa.
Jean Baleke. Simba. Nikiwa na maana kwamba wachezaji wa Simba wanafahamika na wanajulikana vizuri mbele yao.
Nafikiri tunapozungumzia makutano yao ya kwanza ambayo walikutana katika kipindi cha Simba Day, ni katika kipindi ambacho kwa kiasi kikubwa sana vile ndo vikosi ambavyo tulikuwa tunaamini kwamba vinakwenda kuwakilisha hizo timu husika katika mashindano ya msimu unaofuata kwa kiasi kikubwa. Yaani kwamba ninachojaribu kukusudia ni kwamba kwa namna yoyote ambayo Power Dynamos watakuwa wamebadilika kuelekea kwenye mchezo huu, kwa namna yoyote ambayo watakuwa wamejiboresha, kama Simba watakuwa wamejiboresha vizuri na wao na kulingana na kile ambacho tulikiona siku ambayo walikutana, kwa sababu mimi naamini quality tu ya Simba siku zile ilitosha kuweza kuwazidi nguvu Power. Kwa hiyo naamini kwamba kama watajiandaa vizuri na tukiwa tunaamini kwamba vile ndio vikosi ambavyo kila mmoja alivitambulisha na tunaamini kwamba vinakwenda kuleta ushindani katika michezo hii miwili ambayo wanakutana, basi nafikiri kwa mtazamo wangu Simba wanapaswa kuwa na uwezo wa kukabiliana na chochote ambacho Power watakuwa wamekiongeza katika mchezo wao, kwa sababu ukweli uliopo ni kwamba Power wao kwa nafasi yao wameimprove, kuna namna ambavyo wamejiboresha zaidi na wana mwamko, kwa sababu wanaamini kwamba kuna kitu ambacho wanaweza wakakileta cha tofauti mezani. Kwa hiyo nikiwa naamini kwamba kuna kitu tofauti ambacho wanakileta na nikiwa naamini vile vile kwamba Simba watakuwa wamejiandaa na wao vizuri vile vile na wakiwa na quality ambayo mimi naamini ilitosha tu mara ya mwisho kuwafanya wao wakafanya vizuri, basi pengine kunaweza kuwa kuna mwafaka mzuri zaidi wa wao kufanya kile ambacho wanakitaka.
Inawezekana akawa na ups and down, lakini tayari ndo ambaye mwenye namba mpaka sasa.
Yeah.
Tokea amekaa golini, mchezaji gani mwingine amekaa golini?
Hakuna.
Inawezekana kukawa na option mpya, lakini bado mimi naona ni Salim ataendelea kukaa golini.
Okay.
Twende beki mbili.
Beki mbili Kapombe, Zimbwe namba 3, namba 4 Che Malone, lakini yes 5, kama Baka yuko fit, mimi naenda na Baka.
Kondo.
Yeah, Inonga yuko fit.
Inawezekana alipata majeruhi akakosa mechi kadhaa, lakini mchezaji mwenye experience ya kutosha na naamini mazoezi akawa anaweza kumrudisha na akarudi moja kwa moja kwenda kuingia
Yes.